Kufuatia matukio ya uvunjifu wa amani na vurugu zilizotokea Oktoba 29 mwaka 2025 hapa nchini Tanzania wakati wa uchaguzi mkuu, Bunge la Seneti la Marekani limetaka kuanza kwa mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali inayoongozwa na CCM na vyama vya upinzani ikiwa tu ni sehemu ya mapitio ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na Tanzania. Ila sharti hilo limejumuishwa katika fasili B4 ya kifungu cha saba cha Muswada wa Mapitio ya Uhusiano wa Uwili kati ya nchi hizo mbili uliowasilishwa Juni 17, 2026. Nikinukuu kifungu hicho kinasema kuanza kwa mazungumzo na viongozi wa vyama vya upinzani kujadili kuhusu maridhiano hasa baada ya matukio ya vurugu wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Lakini hatua hiyo inaonekana kuendana na msimamo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye awali alieleza utayari wa kuanzishwa kwa mchakato wa maridhiano ya kitaifa na kutangaza mpango wa kuunda tume ya maridhiano kwa lengo la kuimarisha umoja na mshikamano wa Watanzania. Na hatua hii ya Marekani inaweza kupokewa vibaya na baadhi ya wanaharakati ambao kabla, wakati na baada ya vurugu za Oktoba 29 mwaka 2025 wamekuwa wakipinga vikali kufanyika kwa maridhiano ya aina yoyote hapa nchini Tanzania.
Tumeweza kuthibitishia ulimwengu kwamba Tanzania ni taifa imara, himilivu na lenye kujitahidi kushughulikia changamoto zake. Tunapoanza mwaka 2026, serikali imejipanga kujenga umoja wa kitaifa nchini. Hatua za kuunda tume ya maridhiano zimeanza kuchukuliwa. Serikali itashirikiana na wadau wote katika kukubaliana kuhusu muundo wa tume, aina ya wajumbe, majukumu yao na muda wa kazi wa tume hiyo. Unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie waende kwa wazazi wao. Natoa msamaha huo kwa sababu hata maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.